Akizungumza na kituo kimoja cha runinga Julai 21, 2025, makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche ameeleza kuwa hakuna mwanasiasa na mgombea yoyote timamu kutoka vyama vya upinzani nchini ikiwemo Chadema mwenye haki ya kushinda uchaguzi mkuu kwa sasa kutokana na mazingira yaliyopo na kukosekana kwa mizani sawa kwa vyama vya siasa. Heche amebainisha hayo wakati alipoulizwa kuhusu maamuzi ya chama hicho kutoshiriki uchaguzi mkuu na namna yanavyokandamiza haki na kuua ndoto za wanasiasa wengi wa chama hicho, akibainisha kuwa yeye binafsi ni miongoni mwa wanasiasa wenye kujua utamu na heshima ya kuwa mbunge, lakini matatizo ya kukwamisha kushinda uchaguzi mkuu ni mengi zaidi kuliko uwezekano wa kuibuka mshindi, hususan kwenye jimbo lake la Tarime, licha ya Chadema kukubalika na wananchi wengi. Heche ameonyesha pia kuvikosoa baadhi ya vyama vinavyoshiriki uchaguzi huo na kudai kuwa wameona mabadiliko ya kisheria, akibainisha kuwa vingi vingi vya vyama hivyo havina uwezo wa kusimamisha wagombea ubunge hata katika majimbo yaliyopo makao makuu ya vyama hivyo, na kueleza kuwa ni Chadema na CCM pekee vyenye uwezo wa kusimamisha wagombea kwa zaidi ya 90% kote nchini katika nafasi zinazowaniwa kwenye uchaguzi mkuu. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo wadau mbalimbali wameweza comment. Wa kwanza kabisa anasema Oktoba tunatiki, hawajapewa hela ya bando leo, no reform no election. Wanasema shutika miaka 60 ya kulipa kodi bado tunaimba barabara na maji, umaskini, wachache wanaishi kifalme, wengi wanahangaika, siasa ikihusika. Ndio maana naamua kusema no reform no election. Wanasema Chadema hamna madhara yoyote kwenye uchaguzi wetu, mmepoteza heshima kabisa. Wanasema kama yeye mwenyewe masisimu yanavurugana huko kwa wapinzani na kwaje, mimi nasema no reform no election. Huyu ameandika no reform no election, anasema hiyo headline mmenunuliwa wapi? Lakini anasema kasema kasusa hapo, ifike mahali wachukuliwe hatua. Anasema no reform no election. Anasema mgombea tunaye na tunatamba naye. Anasema no reform no election. Lakini anasema sisi wa Tanzania tumekubaliana na Samia Suluhu Hassan, Mwinyi na Nchimbi ndio tunakwenda nao 2025, haturudi nyuma na hatupo tayari kuwasikiliza wasaliti wa taifa hili. Anasema sisi wa Tanzania tumekubaliana na Samia. Bana, comment ni nyingi sana. Wewe una maoni gani? Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na comment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.